Baada ya kushuhudia klabu ya Simba kuachana na aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Zaron Maki aliyedumu klabuni hapo kwa muda mfupi baada ya kubeba virago na kuondoka, akamwachia majukumu Selemani Matola. Lakini klabu ya Simba ikamchukua aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Coastal Union Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Mgunda alienda katika klabu ya Simba baada ya uongozi kukosa kocha mwenye viwango atakayehudumia klabu hiyo na ilikuwa inaelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Mgunda akawa chaguo la haraka katika uongozi wa Simba. Mgunda ana leseni ya CAF na ndio maana akawa chaguo la haraka kwa sababu mashindano hayo yalisimamiwa na CAF. Sio mara ya kwanza kwa Simba kumpata kocha kutoka upande wa pili ili kukisaidia kikosi cha Simba hasa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwani mwaka 1979 Simba ikiwa na mlima mrefu wa kupandisha dhidi ya Mufulira Wanderers ya nchini Zambia, alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars marehemu Joel Bendera alijitolea kwenda kuisaidia Simba licha ya mapenzi yake makubwa katika klabu ya Yanga. Historia inasemaje? Twende pamoja. Mwaka 1979 Simba ilicheza mchezo wake wa kwanza wa klabu bingwa Afrika dhidi ya wenye nguvu Mufulira Wanderers kutokea Zambia. Mchezo ulichezwa katika uwanja wa Taifa na sasa ni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na kushuhudia mchezo huo ukimalizika kwa mnyama akapigwa bao 4-0 na kuwafanya mashabiki wao kuamini shughuli imeisha na kuamini Wanderers hawatakuwa na cha kupoteza katika mchezo wa pili wa marudiano nchini kwa Zambia. Kutokana na aibu hiyo, roho ya huruma ilimuingia aliyeipa mafanikio makubwa Taifa Stars, Joel Bendera, akaweka mapenzi yake ya Yanga pembeni na kuitumia taaluma yake ya ukocha kwenda kulisaidia benchi la ufundi la Simba dhidi ya watu kutoka Milamo na kuwapa vijana wa Simba imani na nguvu ya kuchomoka katika mtego huo na kusafiri na timu hiyo mpaka Lusaka, Zambia, na kupokelewa na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia Joseph Legasira. Mchezo wa marudiano ulipigwa Aprili mosi 1979 Kapabet Town, Mufulira, mbele ya rais wa kwanza wa Zambia hayati Kenneth Kaunda na waziri mkuu Daniel Lisulo. Shughuli ikaanza mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika. Simba ilikuwa ikiongoza kwa bao 3-0. Kocha Bendera akawakumbusha vijana wake kuwa mchezo haujaisha. Simba waliporudi kipindi cha pili wakiwa na morali ya juu. Historia inasema mnamo dakika ya 65 Kalugwa anaipa bao la 4 Simba na kuamsha imani ya wanasimba kabla ya Huen Ali kupiga bao la 5 na kukamilisha hat-trick ya ubao kusoma bao 5 kwa karai na kukamilisha dakika 90 za maajabu na kushuhudia Simba kuvuka hatua nyingine ya mashindano. Na maajabu hayo yalifanywa na Joel Bendera, shabiki damdam wa Young Africans, aliyesimamia na kuwasaidia mahasimu wake akiwa na kocha msaidizi Ayubu Mohamed na kuweka heshima ndani ya klabu ya Simba na kuwafanya Wazambia wasiamini kilichotokea. Sasa turudi kwa Mgunda. Baada ya Mgunda kutoa Simba, alileta tofauti, kwani Mgunda huwa na mawazo ya mbali na kiroho safi. Uongozi wa Coastal Union ulimruhusu Mgunda kwenda kuisaidia Simba katika kipindi cha mpito. Hakuna asiyejua ubora na maarifa ya Juma Mgunda wa Tanga. Alikiongoza vyema kikosi cha Simba na baadaye uongozi wa Simba ukapata kocha Robertinho aliyekuja na kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Mwanzo akaupiga mwingi, lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, naye akabeba virago vyake na kuondoka. Wakabaki wazawa Juma Mgunda na Selemani Matola wakaiongoza klabu hiyo, na sasa yupo kocha Benchika akisaidiana na kocha wake msaidizi kutoka Tunisia, ila Juma Mgunda bado yupo katika klabu hiyo. Juma Mgunda amekuwa na historia kubwa na klabu ya Coastal Union, akitumikia kama mchezaji kwa muda na baadaye kuwa kocha mkuu kwa vipindi tofauti. Nikuache na swali, kutokana na ubora aliouonyesha Juma Mgunda katika kipindi kile cha mpito, kuna sehemu Simba wanafeli baada ya kumtoa katika nafasi ya kuwa kocha mkuu? Toa maoni yako kwa kucomment, lakini pia usisahau kushare na kwa wengine ili waweze kujua mambo mengi na historia nyingi za wachezaji mbalimbali.